Ni mzee mwenye heshima sana, na sisi kama kaunti ya Vihiga tumesha nini poteza. Mzee alikuwa akiniombea kila wakati na wazee wengine hapo. Hao wazee wetu wakikuombea usifikirie ni mchezo. Kati waliomba wakasema unaenda kushinda kiti cha ugavana, ni watu wengine walifikiria ni mchezo. Na wakiwa na askofu mkuu na hao wengine. Na mimi nikaamini yale maombi na nikaenda through. Tena ameshaniombea. Nashukuru sana.
Reverend Were amepanda madhabahu katika mji huo, madhabahu ya amani, madhabahu ya upendo, madhabahu ya utukufu wa Mungu, madhabahu ya elimu, madhabahu ya mwangaza wa Kristo. Yote mazuri Reverend Were amepanda katika mji wake. Ni ombi langu kwa jamii ya Were, endeleeni kuwasha taa Were amewacha ikiwa katika boma hilo. Endeleeni kupalilia misingi ya mzee. Endeleeni kulinda yale mazuri ametetea katika kanisa, katika jamii, na amekuwa mzee wa kubariki na kutenda mema kila popote alipoenda. Familia ya Were, mkisimama kama Were, basi kuna mengi mazuri ambayo mtayarithi kutoka katika uongozi wa mzee huyu katika familia. Nilifurahishwa juzi budget imesomwa, na budget iliposomwa imetaja ndani mambo ya wazee. Kuna pesa fulani ambayo itatoka kwa serikali ikiwa ni marupurupu ya wazee wale wamehitimu miaka 70 na kwenda mbele. Jambo hilo Bwana Gavana ni jambo la maana kabisa. Ni ombi langu kwako na kwa serikali yetu ya Kenya ya kwamba mawazo hayo yapandwe vizuri na yapangiliwe vizuri ili yafike kwa hawa wazee wa miaka 70, 71 kuendelea mbele kama wakina Reverend hawa ambao tunazika leo. Kunao wazee wetu wengi katika jamii wamehitimu umri wa miaka hiyo, na tunaomba ya kwamba iwapo serikali itatoa mpango wa kuwapa marupurupu ya kila wakati, itakuwa ni jambo ambalo ni mzuri, ili mzee anahitaji kula, mzee anahitaji dawa akiwa mgonjwa, mzee anahitaji kujisikia ya kwamba hata katika ule uzee wake ana haki ya kuheshimiwa na kulindwa. Itakuwa ni jambo ambalo ni vizuri.
Elezea warudishe miaka iwe 65. Iwe 65 kwa sababu si walisema ni miaka 65. Kwa nini wamekata kidogo wanaenda 70? Mtu akianza 65 yeye ni mdhaifu, wapatiwe hapo. Ndio na tena tumesema wakati wanapofanya hivyo wasije wakaseme, oh, wewe uko na nyumba ili badi, wewe sijui uko na watoto wanafanya kazi. Hiyo ndio inasumbua wananchi ambao sisi tuko hapa. So wasiseme tu wamefanya alafu waanze kusema, hey, henza nabe ni nyumba ili badi mureke. Nyumba ili badi henza mundu chukulia kweli. Katika budget hiyo National Assembly wamepatiwa bilioni 36. 36 billion shillings. Na ukiona pesa ambazo wamepatia Vihiga County, Kakamega County, Bungoma County, Trans Nzoia County, Busia County, county tano zinakuja total 32 billion shillings. Bunge peke yake iwe na pesa nyingi kuliko county tano honestly. Alafu tuwapigie makofi. Hiyo wewe utapiga peke yako, sio mimi. Lazima walete pesa zije hapo mashinani ndio wananchi wawe vizuri. Ndipo tunasema serikali ya NASA iwanase.
Fanya kazi hii pamoja nanyi.
Baziza kuhamba kubagasize zinyumba zyawe zyosi mwana wa Nyasaye.
Nawajua wote kwa majina na kwa sura.
Nimetoka nikaenda Eldoret, babu amewahi kuja tukalala na yeye kule, ametufunza mengi sana. Alisema ni ikaweza kuenea katika sisi na wale wajukuu watakuja. Huyu mzee ametupigania vita vya imani. Jirani, penda na yule mnakaa na yeye, rafiki zako wote kaa nao pamoja.
Mwanzilishi huyu kuimbe nyimbo zibeleka kuna bishop. Hajawahi ona bishop, tafadhali wacha tu patie kiti. Tusimame tafadhali kwa heshima ya mzee.
Ano ndeyerechesile khumwana Mary watekha mungo muno, omwana wa Basanji. Khose ndabola tsa nikala.
Khumera ni Ruth Naliaka nendi senge wa Mary, ndiakilishanga kama papa uwe.
Ese ndi nende obubeyi obukali khuli Basanji yakhalekha olukoba lulwe.
Pole bana banje khulwa khukosya papa wakhalonda khumama, lakini musubire mu Kristo Yesu niye omwayi.
Khumera bananga bari Erina Chiem. Nyasaye khulwesa ino embere kwa yakhamulekha mubukule Nyasaye alakhukhonya.
Na Nyasaye abugire bagashena kujikubana kuli gifwana bukeriza lembe ne Yesu idomini. Ambika mukibala kuonekana ku madiko gege kuli gajuki ma Nyasaye ambugura aje gososa naye jakwena umugize gana mwatuli